Waziri wa mambo ya nje ambaye pia ni mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ametoa taarifa kukanusha kumradhi kuhusika kwa taifa la Kenya katika tendo la kigogo wa upinzani nchini DRC Corneille Nangaa kutangaza ushirikiano wake na makundi ya waasi nchini humo ikiwemo M23 katika kile anachosema ni juhudi za kurejesha amani DRC. Haya yanajiri wakati kuna joto la kidiplomasia baina ya Kenya na DRC, kwani Nangaa alitangaza kuzindua vuguvugu la Alliance River Congo akiwa hapa Nairobi. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, waziri wa mambo ya nje Musalia Mudavadi ameeleza msimamo wa Kenya kujitenga na maswala ambayo huenda akavuruga amani nchini DRC. Taarifa hiyo inakuja siku mbili baada ya kigogo wa upinzani nchini DRC ambaye awali alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi DRC Corneille Nangaa siku ya Ijumaa kutangaza kuwa anashirikiana na makundi kadhaa ya waasi DRC ikiwemo M23. Akizungumza kwenye hoteli moja jijini Nairobi ambako alionekana akiwa na kiongozi wa M23 Bertrand Bisimwa. Nangaa ameshirikiana na makundi hayo kuunda na kuzindua vuguvugu kwa jina Alliance River Congo ambalo wanadai litarejesha amani na utulivu nchini DRC.
We launch on this day a call for unity for all political, social and military forces of the Democratic Republic of Congo. We have indeed decided to work together to establish and structure force for the rebuilding of the state and to resolve the root causes of the recurring conflicts so as to ensure lasting peace in the Democratic Republic of Congo.
Matamshi ya Nangaa yalizua joto la mahusiano ya kidiplomasia baina ya Kenya na DRC, kwani vyombo vya habari DRC viliripoti kuwa balozi wa Kenya nchini humo alitakiwa kutoa maelezo kuhusiana na swala hilo, na hapo jana balozi wa DRC nchini Kenya John Kalunga alitakiwa kurejea DRC na serikali yake. Taarifa ya Waziri Mudavadi inayojitenga na matamshi ya Nangaa inasema, na nikinukuu, "Kenya inajitenga mno na matamshi ama matendo yoyote ambayo yanaweza kuvuruga amani na usalama wa taifa la kirafiki DRC." Japo taarifa hiyo inawahakikishia Wakenya na raia wa kigeni uhuru wa kujieleza na kushikilia uhuru wa vyombo vya habari nchini Kenya, Mudavadi kupitia taarifa hiyo amesema uchunguzi umeanza ili kuwatambua waliopo nyuma ya taarifa hiyo ya Nangaa na kuthibitisha ni kwa kiwango kipi taarifa hiyo inakiuka uhuru wa kujieleza uliolindwa kikatiba. Nikinukuu taarifa hiyo inakamilika ikisema Kenya inashikilia kutojihusisha na mambo ya ndani ya DRC na inajitolea kuendelea kusaidia amani, usalama na demokrasia ya DRC. Mudavadi ambaye mapema leo alihudhuria ibada katika kanisa la Friends Quakers eneo la Amalemba, kaunti ya Kakamega, amesisitiza taarifa hiyo. Matukio ya kutangazwa kwa kuzinduliwa kwa vuguvugu la Alliance River Congo naye Nangaa ambalo linashirikisha makundi ya waasi na kuzuka kwa joto la kidiplomasia baina ya Kenya na DRC yanajiri huku DRC ikitarajiwa kuandaa uchaguzi tarehe 20 Disemba, wakati ambapo Nangaa anamnyoshea kidole cha lawama Rais Felix Tshisekedi kwa matatizo yanayoikumba DRC. Tshisekedi ako kwenye kinyang'anyiro hicho kukitetea kiti chake cha urais.